Hii Kongo muiombee Mungu. Kongo imefariki, hapana imekufa. Iko. Lakini viongozi wa Kongo wamekufa. Wamekufa kabisa, akili zinapotea, basi. Maisha ni cheo tu. Tukule, tukunywe na baadaye tukufe. Alo, alo. Muniitie batawala leo. Mwaulize wewe bababa ya mataifa, mko wapi? Bali tutupa tukabakia peke yetu. Si ni kweli ile? Mungu atusaidie tupate mtawala. Ndio na mtasema hatunaye, ndio tuko naye. Nani? Tshisekedi. Ndio president wetu. Si ni kweli? Na wewe unasema mbona bametukamata? Banatukamatia wapi? Si ni Mkongo tu. Na shefu wa Kongo ni nani? Si ni Tshisekedi? Bali niandika kwa ile list aseme mimi niko Tshisekediste. Wao ushangai. Wewe utaenda kunifanya niingie chama cha wakorofi, cha wapagano, cha waframason. Mimi niko Mkristo, nimeokoka, siko Tshisekediste hata kidogo. Lakini njoo rais wetu. Utafanya nini? Ukizaliwa na mlevi ni baba yako. Kama mama yako ni mwenda wazimu ni mama yako. Kama ni mwizi ni baba yako. Utafanya nini? Barabara ya Nkomo ili ni révolte, je vous assure. Ijapokuwa bashinwa biko mule banafunika funika mashimu, lakini ukipita Nkomo, wewe mtu mwenye uliishi wakati wa Wabelgi, utasikia uchungu, uchungu ya mwisho. Unajua vewe ilikuwa inatoka Kinshasa inafika hapa Bukavu, inatoka Ulaya inaingia Matadi, inatoka Matadi inafika hapa. Yote haikukuwa goudron. Kwa mwisho ilikuwa tu ni kilometri karibu 3000 ndizo zilikuwa goudron, lakini nafasi nyingine ni terre battue. Lakini vewe inatoka Kinshasa inafika hapa. Bandugu, Mungu atutawale tu. Lakini kutawaliwa na aba bakongomani bababa ya mataifa, Mungu abahurumie. Mnajua tungali tutafanya maombi. Hii juma ni juma ya maombi, juma, tutaendelea itaisha le vendredi. Vendredi ile ingine. Lakini niko nasikia rohoni kutengeneza maombi. Na tutaiomba hapa. Hii kanisa iko uamsho wa ajabu. Hata wewe ukiangalia utaona kama uamsho uko hapa. Pengine uko mvita na unaona nyumba inayala hivi na wengine wanasimama kule nje hakuna nafasi. Maana yake ni kuna uamsho Mungu iko anaita watu. Msio mnakuwa na dhambi na mnarudia nazo, mzitubu leo, mrudie mko wa Kristo. Na wenyewe wanatubu leo kama mko wapagani amuya batizwaka. Munione nyuma ya ibada nitaingia kwa biro na wazee. Sasa ninamaliza na wazee mnaniona. Tuwafundishe hii posho, nimwambie huyu kiana ababatizi. Si tunapaswa kuokoa watu mbio mbio. Nani anajua? Nani anajua? Wenyewe watakufa baende mbinguni. Msikufe na mko wapagani. Unajua Mungu awasaidie. Pepo ya woga ninaikemea ndani ya hii kanisa kwa jina la Yesu, itoke. Itoke. Msiogope kitu. Awe wenyewe banatukamata, batukamate tu. Lakini rohoni tunataka kukamatwa na Yesu peke yake. Bale wengine siku zenyewe bako hapa, bakiwalomba kodi mnabapatia kodi. Hapana kumdharau, hapana kufanya fitina na yeye, hakuna chuki yoyote. Mseme tuko wa Kristo, mseme vile nisikie. We mwenyewe ukusema mpagani, uende utukane bale uone, batakushauri. Tuko wa Kristo. Tuko wa Kristo.
Usiite mtu adui. Kuliko kumwita adui umuombee. Na kama wanatulomba kodi tuwapatie kodi. Kongo inabadilikaka, mwenye iko mfalme leo hatakuwa mfalme kesho. Sababu haiko royaume na haiko mtoto wake ndio atakuwa mfalme. Tusimame kama Wakristo, kila mtu kwa miguu yake, na imani ya nguvu na maombi ya nguvu. Tunaangalia Baba mbinguni, tunamwambia Mungu uko Mungu wetu, na wewe ndio mfalme wa nyakati na majira. Mungu atujalie neema, siku moja tutawaliwe na mtu mwenye anaweza.